Ambazo napitiaga asilimia kubwa ni kwamba ananiuliza, watu wengi wananiuliza wewe ni mdogo. Mtu akiniuliza hivyo namuuliza kwani unaonaje?
Eh.
Yeah.
Kwani wewe unaonaje?
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mlembo bwana, au sio bwana? Tupo naye hapa, tunataka tupige stori mbili tatu, au sio? Hii ni Maks Media, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mzima.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona furaha sana?
Ah, ndio hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rose Mwinuka au Rose Fox.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili. Yeah.
Kwenye familia ya watu wangapi?
Kwenye familia ya watu wanne na pia ni mtoto wa tano kwa nilikolelewa. Yeah.
Okay. Sawa. Nilivyokuona hivi nikajua kabisa kwa nini huyu dada yupo na umbo kama hili. Umbo lako ni dogo sana. Nataka tuanzie hapa. Kwenye familia yenu mpo hivi hivi ambavyo nakuona mimi?
Hapana. Wengine wote ni warefu lakini peke yangu ndio ilitokea kwa hivi.
Okay.
Yeah.
Una miaka mingapi?
24.
24. Mtu mzima kabisa.
Yeah.
Sawa, shule umemaliza mwaka gani?
Shule ya msingi kama 2013 au 14, kitu kama hiko. Nimesahau in short.
Sawa.
Yeah.
Sababu ni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Oh, sawa. Nataka tuanzie hapa. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo, kwa sababu hata ninavyokuona naona kama mtoto mdogo, labda upo darasa la pili, lakini ukiangalia mtu akikuangalia kwa mara moja, kwa namna nyingine anajua kabisa huyu mtu mzima.
Changamoto lazima. Usipopitia binadamu changamoto, bado hujakamilika.
Yeah. Okay.
So changamoto nazo ambazo napitiaga asilimia kubwa ni kwamba ananiuliza, watu wengi wananiuliza wewe ni mdogo au wewe, kuna kama kuna nyimbo fulani naipaga wewe mtoto au mkubwa. Yeah. So mtu akiniuliza hivyo namuuliza kwani unaonaje? Yeah.
Kwani wewe unaonaje?
Kwani unaonaje? Yeah.
Na kujibu vipi?
Ah, ndio anasema si tunakuona kama ulivyo.
Unaona kama ulivyo.
Yeah, naambia mimi ni mkubwa.
Okay.
Ukichagua mimi mdogo au mkubwa, vyovyote unavyotaka.
Okay. Upo kwenye mahusiano?
Yeah. Hapana.
Kwa nini?
Nadhani bado.
Bado.
Yeah, bado muda.
Lakini watu wanaku approach.
Ndio wapo.
Kitu gani ambacho wanakwambia zaidi zaidi, kwa sababu hata kama sasa hivi haupo kwenye mahusiano, lakini kama wanaku approach, kitu gani ambacho unahisi kwa nini fujo zao inakuwa chache kwako?
Sijui. Lakini wanaambia tu nimetokea kukupenda. Ya mwingine utashangaa mimi nahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe. Ukimuuliza kwa nini? Ah, moyo wangu tu umetokea kukupenda, kwa hiyo unaona bado sana. Yeah.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa?
Nimewahi.
Umewahi.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje na hadi sasa hivi ukawa haupo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano yangu in short ni kwamba ni long story but niliamua tu kuachana nayo mahusiano.
Nani alimwacha mwenzie? Ah, uliachwa, uliacha.
Niliacha.
Uliachwa.
Niliacha.
Uliacha. Ah, kweli?
Yeah, nilimfuma, nilivyomfuma nikaona siwezi kuendelea na mahusiano, so nikaamua kuacha. Mwanaume alikuwa bado anahitaji tu kwenye mahusiano, lakini niliona bora ni move on.
Okay.
Yeah.
Baada ya kumfumania na mwanamke mwingine?
Ndio.
Oh. Yule mwanamke alikuwa ni wa aina gani?
Ni mrefu.
Simkumbuki vizuri. Ni mrefu alafu mweupe mweupe kidogo. Sijui. Yaani sikumbuki vizuri, sina memory zake vizuri.
Unahisi kitu gani ambacho kilichangia hadi mume wako, mpenzi wako akachepuka?
Mimi nahisi ni ile nini? Tamaa. Yeah.
Tamaa.
Yeah.
Tamaa ya mwanaume.
Ndio tamaa mwanaume.
Mwanaume kweli tumeomba na tamaa.
Kweli, kweli.
Okay. Sawa. Kusaidiwa vile ambavyo anatakiwa kusaidiwa mtu mwingine kutokana na umbile lako.
Hapana. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna mtu mwingine labda aliwahi kuja kukuapproach kutokana na umbile lako kwamba mimi napenda mwanamke mfupi kama wewe.
Ndio, nimewahi.
Na unawauliza kwa nini? Unawaulizaga kwa nini?
Sijawahi kuuliza kwa nini, kwa sababu nachojua mtu akikwambia nakupenda kwa sababu mfupi, mnaweza mkapendana mwezi mmoja au miezi miwili, mwisho akaona hapana bwana, kuna mwanamke mmoja mrefu mzuri mweupe nimempenda, subiri niende kwa yule. So yani kama kuna mtu anakupenda na ukimwangalia nyendo zake unaweza kujua kweli huyu ananipenda mara. So siwezi kukurupuka tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unapenda mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda, sijui kwa kweli, sijui niseme ni mweupe, achana na mweupe, ni rangi yoyote but awe mrefu.
Au mrefu.
Yeah.
Au mrefu sana au mrefu kawaida?
Vyovyote vile, ila awe mrefu.
Au mrefu.
Yeah.
Rangi yoyote. Okay. Kingine?
Kingine, tabia nzuri, mwenye heshima, ambaye mnasikilizana, ambaye anakutekea. Yeah.
Take care. Hakikisha anakusikiliza.
Tunasikilizana.
Mnasikilizana. Okay. Jamani, hizo ndo sababu ambazo amezitaja dada yetu kwamba anahitaji mwanaume wa aina fulani. Uwe unamsikiliza kila kitu ambacho anataka kukwambia, basi msikilize. Panapo kuwa na matatizo mna solve, au sio bwana?
Yeah.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Kwa saizi nipo nauza vifaa vya umeme Kariakoo, na pia ni mwigizaji.
Okay. Mwigizaji.
Yeah.
Oh. Uliwahi labda sehemu wakakushangaa watu kutokana na viwei ambavyo umbile lako unalo kwamba ni mfupi, wakaamini kwamba ni mtoto mdogo, baadaye wakaja kujua kwamba ni mtu mzima?
Yeah, hiyo inatokea. Yaani sio inatokea, yaani hiyo ni ipo. Sehemu yoyote ile nikienda ambayo ni ngeni, lazima watu wanishangae. Ah, umemwona yule? Watu wengine wananifananishaga na Dora, sijui wengine wananifananisha na nani, Sofia, sijui nani, simkumbuki. Ila nahisi kama ni Sofia au nani, Tausi.
Tausi.
Yeah.
Uliwahi kukutana na kina Tausi na Dola?
Hapana.
Uliwahi kukutana nao? Watu wote ni wasanii. Tausi ni msanii, Dola ni msanii. Kitu gani ambacho unakikubali kutoka kwao?
Kwa kweli nawakubali. Kwanza wanajiamini. Yeah, wanajiamini. Pia ni yani in short nawapenda. Yeah, nawapenda.
Okay. Siku moja labda umepata bahati ya kukutana na kina Dola au Tausi, kitu gani utawaambia?
Nawapenda.
Unawapenda. Unatamani kuona kufika level waliofika wao katika sanaa?
Yeah, natamani.
Okay. Sawa. Nani ambaye alikushawishi kuingia kwenye sanaa?
Hakuna aliyenishawishi ila hii ilitokea in natural kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yako. Kwenye familia yenu kuna mtu ambaye anafanya kazi na sanaa? Anafanya kazi kwenye sanaa?
Hapana, ila mama yangu aliniambia yeye alikuwa anapenda kuimba sana zamani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama isingekuwa kufanya kazi ya kuigiza, kitu gani ungeweza kufanya?
Vingi navyofanya. Yeah. Ningeweza kufanya vitu vingi kwa sababu kuna vitu vingi navipenda kuvifanya. Yeah. Mfano kupika, mambo ya saluni. Yeah, napenda sana.
Aise, umesema unafanya kazi ya nini? Unauza vifaa vya umeme Kariakoo.
Yeah.
Okay. Una muda gani?
Kwa sasa nina muda kama mwaka unaenda.
Unafanya kazi au duka la wazazi?
Ni duka la wazazi.
La wazazi.
Yeah.
Okay. Kwa bado upo chini ya wazazi.
Yeah, bado niko chini ya wazazi.
Okay. Vipi wateja wako wakikuona kuna shauku huwa inaongezeka baada ya kuona au wanajisikiaje ukiwahudumia?
Wakiniona huwa wanafurahi, nisipokuwepo hata siku moja. Huwa wananiulizia, jamani Rose uko wapi leo? Sijui nini na nini. Kwa hiyo utashangaa pale majira. Kwanza nisipokuwepo kwa siku moja kwa inakuwa kama mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Usipokuwepo wewe kuna pengo lote huwa linaonekana dukani kwenu? Eh?
Pengo langu lipo.
Pengo lako lipo.
Yeah, linakuwepo kubwa sana. Yeah.
Kitu gani ambacho huwa wanakuambia wateja na at least huwa wanapenda sana kufanya hiyo kazi au unapenda sana kuongeza ile nani ya kuwahudumia wateja?
Kwanza huwaga ananiambia ni kwamba yani mimi ni mkarimu kwao. Yeah, na pili wanapenda ucheshi wangu.
Okay.
Yeah, na ni mtu mpole sana ndio maana yeah.
Oh. I see. Hadi sasa hivi umeigiza movie ngapi?
Kwa sasa nimeigiza movie moja ila zingine zinafuata.
Okay.
Yeah.
Unahisi kuna watu walikutafuta baada ya kuona kwamba kwa umbo lilonalo unafaa kukaa sehemu fulani?
Yeah, wapo ila wananitafutaga asilimia kubwa kwa meneja.
Yeah. Eh?
Yeah, kwangu hawajanitafuta.
Wanakutafuta?
Kwa meneja yangu.
Kwa meneja yako.
Yeah.
Na meneja yako anasemaje?
Meneja yangu anakubali, sasa tafanyaje? Yeah.
Okay.
Sawa. Yeah.
Na wewe umeshiriki kama nani?
Mimi ni character. Yeah.
Unahusikaje?
Nahusika ni kwamba nilikuwa mke wa pili.
Mke wa pili.
Yeah.
Okay. Mke wa pili huyo ni nini? Kivuruge au ni anapenda nini labda?
In short kwenye movie ukiniona ni mpole, lakini mambo ambayo nayatenda ndani ni ajabu.
Matendo gani unayapenda?
Kwa mfano walinichukua kutoka kijijini kunifanya niwe mkwe, ila walikuwa hawajui tabia yangu ya ndani kwamba mimi ni mchawi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mke wa pili lakini mchawi.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho ulifanya cha kushangaza zaidi?
Kitu gani? Ni kwamba kuna sehemu wakati yule bwana alikuwa ananikataa, ile wakati ananikataa nikawa sijui nilikuwa namng'ang'ania nimbusu. So ni kitu ambacho nifanya kitu cha yeah.
Okay. I say, director yako anasemaje baada ya kufanya hiyo movie kwa sasa hivi?
Aliniambia ipo vizuri. Yeah. Na mimi naamini kwamba ipo vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wakina Tausi, wakina Dola wapo kwenye sanaa na wewe pia umeingia kwenye sanaa. Vipi kuhusiana na wazazi wako? Wanapenda kukuona upo kwenye sanaa au wewe mwenyewe uliamua tu kuingia kwenye sanaa kwa sababu ni mtu mzima sasa unachagua chochote cha kufanya?
Kiukweli wazazi wangu walikubali kuingia kwenye sanaa kwa sababu kwanza wenyewe walikuwa wanapenda niwe nafanya, yani niwe nafanya kitu ambacho nakipenda.
Unakipenda.
Yeah.
Okay.
And then pili walikuwa wanapenda sana niwe nafanya kazi ambazo zitaniingizia kipato.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Nje na uigizaji.
Ndio uigizaji. Oh. Kwa maana hata kama ukiwa unaigiza lakini wewe una kazi yako ambayo unaifanya maalum.
Yeah.
Okay.
Sawa. Kwa asilimia kubwa wazazi wakiona binti yao labda ameingia kwenye sanaa wanaona kama ni kazi ya uhuni fulani hivi, kwa sababu asilimia kubwa wanaangalia watu ambao wapo kwenye sanaa labda wanavaa mavazi tofauti tofauti, mavazi ambayo yanakuwa yapo nje ya maadili. Vipi kwa upande wako, kitu gani ambacho mzazi wako alikwambia zaidi?
Mimi nilichoambiwa tabia yangu isibadilike. Yeah. Na kwenye sanaa kuna sini zingine zinahitaji uvae kitu fulani na zinahitaji utende mambo fulani. So hapo sijui kwa hapo kwa kweli. Kwa hapo sijawahi kukaa niongee nao ya.
Okay. Kuhusiana na mavazi.
Ya, itatokea tu, yani itatokea tu maana ndio unakoenda na ndio kitu nilichokipenda.
Unachokipenda.
Ya, lakini sidhani kama nitabadilisha mavazi yangu vile vile.
Okay. Sawa. Ni msanii yupi wa Bongo Movie au wa comedy ambayo wewe unampenda na unatamani sana kufanya naye kazi?
Wa kwanza nayempenda comedy ni Pili kwenye Kitimtim, ya. Na kwenye movie nampenda Dora. Ya. In short nawapenda, yani niseme karibu wote. Yeah. Yani nawapenda, yeah.
Napenda. Sawa. Kitu gani ambacho wewe umeshashikilia msimamo wako kuhusiana na tasnia ya sanaa kwamba mimi hata iwe vipi siwezi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki?
Sorry.
Kitu gani ambapo wewe umeshashikilia msimamo wako kwamba mimi hata iwe vipi siwezi kufanya hiki na hiki?
Kitu ambacho sitaweza kukifanya ni vitu ambavyo vitakuja kuwakasirisha wazazi wangu.
Wazazi wako.
Yeah.
Pende kabisa.
Yeah.
Okay. Ulishaambiwa kabisa na wazazi wako kwamba usifanye hiki na hiki na hiki.
Mimi alichoniambiaga tu nisibadilike tu tabia. Yeah, tabia yangu ni hiyo toka nayo nyumbani, ni nayo hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, siku zote. So,
Sawa. Unahisi kwa nini mahusiano ya wasanii yamekuwa yakiyumbayumba sana? Wewe unaingia kwenye upo kwenye sanaa, lakini pia Mwenyezi Mungu akikubariki utakuwa star pia. Unahisi kwa nini mahusiano ya wasanii yanakuwa yanayumbayumba sana? Vipi na kuhusiana na wewe, umejipanga kwamba hata kama mimi nikiwa kwenye mahusiano fulani yasiwe yanayumba kama wasanii wengine?
Kwanza mimi kuwa kwenye mahusiano na msanii mwenzangu sijui kama inawezekana, lakini mimi ni mtu mwenye wivu sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sijui kama nitaweza.
Unajua kama utaweza.
Yeah.
Unajua kama utaweza kuwa na mahusiano na msanii mwenzako au hujui kama utakuwa kwenye mahusiano
Sijui kama nitaweza kuwa kwenye mahusiano na msanii mwenzangu.
mwenzako? Lakini mtu mwingine unaweza.
Mtu mwingine hata huko pia sijui.
Kwa nini?
Sijalifikiria bado. Yeah.
Wewe unaonekana mtoto. Wewe unajiona mtoto mdogo?
Hapana. Lakini si ni maamuzi.
Maamuzi ndio.
Yeah. Kwa hiyo maamuzi yangu bado nadhani.
Kwa hiyo kama mtu atakutongoza kabisa anakuambia mimi nataka kuwa na wewe, nataka kukuoa nini na nini, umkubali?
Hiyo inategemeana. Yeah.
Itegemeana na mtu mwenyewe.
Ndio.
Okay.
Inategemeana na mtu. Kwanza nitamwangalia amelichukuliaje. And then unajua mtu anaweza kaja kukwambia hivi hivi, kumbe hujui moyoni mwake anachokiwaza. Yeah, so sijui.
Okay.
Yeah.
I see. Ikitokea labda mfano msanii mwenzako au msanii mwenzako akatamani kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mwanamke pia na unastahili kupendwa, au sio bwana? Kitu gani utamwambia?
Pia.
Na yeye yupo kwenye na yeye anahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Oh, kwenye mahusiano. Sijui.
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 Okay.
Kwa sababu sijui kwa muda huo na wakati huo itakuwaje. Yeah.
Okay, na wakati huo.
Yeah.
Okay. Sawa. Unatamani kuambia nini wale wote ambao wanakuchukulia kwamba wewe ni mtoto mdogo lakini ni mtu mkubwa?
Siwezi kwa force wanichukulie mtoto au mkubwa, kwa sababu kila mtu kaumbiwa macho na kila mtu kaumbiwa ufahamu wake. Yeah. Yeah.
Wewe unawaambia nini wale ambao wanabisha, ah, wewe bwana mtoto bwana?
Mimi siwezagi kuambia kitu kingine. Mtu kama umeniona na akili yako inaona kabisa huyu anaongea, anafanya kila kitu kama mimi. So sijai kwanza tena nianze kumrudia rudia, wewe mimi ni mkubwa, sijui wewe mimi ni mtoto. Ah, hiyo mambo hapana.
Okay. Sawa. Kwenye mziki wa Bongo Flava na kuna wasanii ambao wapo wengi sana. Wewe ni shabiki wa msanii yupi kati ya Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize?
Yaani hilo swali gumu. Swali gumu sana. Diamond, Harmonize, Kiba. Sijui. Nyimbo zote nazipenda.
Shabiki?
Sijui.
Nyimbo zote unazipenda.
Yeah.
Okay. Lakini huyu hapa akitoa nyimbo hii huwa unampongeza kwa kile ambacho amekifanya.
Yeah. Yeah.
Okay.
Akitoa nyimbo nzuri Diamond nitampongeza, akitoa nyimbo nzuri Harmonize nitampongeza, Alikiba, Mbosso, Jux, nani. Yeah.
Unawapenda. Kuna msanii yupi ambaye anakuboa sana, msanii wa Bongo Flava?
Nawapenda wote. Hayupo.
Hayupo. Wote unasikiliza ngoma zao.
Yeah.
Okay.
Ndio. Sio sana.
Ukiambiwa uwe video vixen wa msanii yoyote kati yao Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz, utakubali?
Ninaweza nikakubali. Ninaweza. Ila sijui. Yeah, inawezekana.
Okay. Inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Okay. Mbona unacheka?
Hamna. Yeah.
Inawezekana kabisa.
Yeah, inawezekana. Lakini kwa wazazi wangu sijui.
Wazazi wako watakataa?
Sijui. Sijui.
Kwani hawapendi uwe video ucheze, uwachezee, ucheze uonekane ukiwa video vixen?
Ni kwamba wanavoonaga vile wanavaa nguo short, not short, naked. Wanakuwa naked muda wote, so hawajai kufurahishwa. So na mimi tena nikienda kule sijui watanielewa.
Unaweza ukaenda tu ukawakimbia pasipo kuambia, au lazima uambie ndipo uende kufanya hiyo kazi?
Siwezi kuwakimbia. Ya, maana familia yangu ndio kitu cha kwanza kwangu.
Okay.
Ya, ndio baraka yangu ya kwanza. Kwa hiyo siwezi.
Okay. Oh. I say, kitu gani ambacho natamani sana kuambia mashabiki zako, kwa sababu tayari ushaingia kwenye sanaa na unatamani watu wakusikie kwa lipi ambalo utalizingatia, utaliongea, kwa sababu ni msanii na msanii ni kioo cha jamii. Watu wengi wakikutizama, kuna baadhi ya watu wanaiga mifano yako, wanafanya kile ambacho wanakifanya.
Mimi ninachowaambia ni kwamba waendelee kunifuatilia zaidi na waendelee kunisupport. Yeah.
Okay. Unawaahidi nini?
Nawaahidi nitafanya mambo ambayo yatawafurahisha na pia nitakuwa najiongeza mara mbili mbili au mara tatu tatu kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda utukumbushe jina lako.
Kwa jina naitwa Rose Mwinuka, lakini Instagram natumia Rose Fox, Facebook Rose Fox na YouTube Rose Fox. Yeah.
Okay. Una account hadi ya YouTube?
Naenda nanili kesho, kuifungua kesho ya.
Kwa nini unataka kuifungua account ya YouTube?
Mimi Yangu kaniambia lazima niwe nayo. Yeah.